Tumepewa kung'oa, tumepewa kuharibu, nasi kwa jina la Yesu tunaharibu, tunang'oa, tunabomoa kila utawala, kila ufalme, kila nguvu za giza kwenye nyumba zetu, kwenye maboma yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Katika masiku haya ya asubuhi Bwana, tunakuhitaji wewe na nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, juu ya afya, juu ya afya ya miili yetu, juu ya uchumi wetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana Bwana umetuambia tuitake njia sahihi ya kuiendea, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pita kwenye afya ya mtu mmoja mmoja, pita kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila wakuu wa giza, kila mapepo mabaya yaliyoshikilia kwenye ulimwengu wa roho kinyume na Mungu aliye hai, kila roho za upinzani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Achia damu ya Yesu, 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 achia damu ya Yesu kwenye kila eneo linalohusu maisha yako. Achia damu ya Yesu kwenye mfumo wako wa uzazi, achia damu ya Yesu kwenye elimu ya watoto wako, achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu, achia damu ya Yesu. Pita na hiyo damu, pita na hiyo damu, achia juu ya afya yako, pita na hiyo damu, pita na hiyo damu, pita na hiyo damu, achia juu ya uchumi wako, pita na hiyo damu. Kazi ya hiyo damu ni kuhukumu miungu, kazi ya hiyo damu ni kuondoa roho ya uharibifu isiendelee kuharibu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pita na hiyo damu, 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 damu ya kunyunyizwa, damu ya Pasaka, damu ya kunyunyizwa, damu ya Pasaka, damu ya kunyunyizwa, damu ya Pasaka. Ng'oa, ng'oa na kuharibu kila kinachosimama kinyume na Mungu aliye hai. Ng'oa, ng'oa na kuharibu kila nguvu za giza na falme za giza na mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Ondoa kila vizuizi, ondoa kila vizuizi vilivyowekwa njiani, vilivyowekwa kwenye njia yako. Ondoa kila road block zilizowekwa kwenye njia yako, kwenye uchumi wako, kwenye maendeleo yako, kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Ondoa, ondoa kila vizuizi vilivyosimama mbele yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila wanyampara waliowekwa kukulinda ili usitoke, kila wanyampara waliowekwa kukulinda ili usitoke, shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao. Imeandikwa katika Amosi 9 ule mstari wa kwanza hata ule wa 9 ya kwamba vunjeni nguzo zao, bomoeni, bomoeni mahali pao. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja hizo nguzo, tunabomoa mahali pao, mahali pao, mahali pao walipopajenga, walipopatumainia, tunavunja hizo nguzo, tunazibomoa vipande vipande kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunafuta kila maneno, futa kila maneno yaliyonenwa kwenye usharika huu, yaliyonenwa kwenye kanisa hili, yaliyonenwa kwenye ndoa yako, yaliyonenwa kwenye kazi yako. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, hayatasimama, hayatakuwa. Hayo maneno hayatasimama, hayatakuwa. Tunayafuta hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, maneno yaliyonenwa kwenye hii madhabahu kinyume na Mungu aliye hai, maneno yaliyonenwa kwenye hii madhabahu kinyume na Mungu aliye hai, na walioko na waliokufa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyonenwa, maneno yaliyonenwa kinyume na Mungu aliye hai juu ya dayosisi hii, wakati inaanzishwa, wakati inaundwa, kwa jina la Yesu hayatasimama, hayatakuwa. Maneno yaliyonenwa juu ya mchungaji kiongozi pamoja na watendakazi pamoja naye, na yafuta kwa jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyonenwa juu ya baba askofu na dini wake na wake zao na watoto wao, ninayafuta kwa jina la Yesu. Futa, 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 futa kwenye jua, futa kwenye mwezi, futa kwenye nyota, futa kwenye hali ya hewa, kila maneno yaliyonenwa, yaliyosimama kukupinga na kupinga uchumi wako na kupinga maisha yako. Futa, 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 futa. Hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natangaza mene, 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 mene. Tekeli na Peresi, mfalme wa adui umeanguka, umeanguka, hautasimama, hautakuwa. Natangaza mene, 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 Tekeli na Peresi, mfalme wa giza umeanguka Juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako, hautasimama, hautakuwa. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, vunja hayo maagano, vunja hayo maagano, vunja hayo makubaliano, vunja hilo agano, agano lililoambatana na damu, na wewe peleka sadaka ya damu. Maagano yaliyoambatana na damu, na wewe peleka sadaka ya damu. Maagano yaliyoambatana sadaka, na wewe peleka sadaka ya damu. Maagano yaliyoambatana na sadaka, na wewe peleka sadaka ya damu, peleka sadaka ya damu, peleka sadaka ya damu, peleka sadaka ya damu. Oh, Biblia inatuambia kazi ya damu ni kuhukumu miungu. Biblia inasema kazi ya damu ni kuondoa roho ya mharibu asiharibu tena. Oh, Biblia inatuambia kazi ya damu ni kuleta upatanisho, upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Oh, damu ya Yesu hiyo inatukomboa, inaturudishia thamani tuliyopoteza. Vunja hayo maagano yaliyotuondolea thamani yetu, vunja hayo maagano yaliyotuondolea thamani, yaliyotuondolea thamani. Rapa sekenderebokoshika rapa papapa rapa sekeke rapo kokorianda rabasaka rapa sekekerebokoshaka ripo sekekeke rapa pakakandarabo rikakarabaseke rapa sekenderebokosa rapa papakakaka rapa sekeke randarabo rapo kokoko ripapapaka rapa kakandarabase rapa pakakaka ripapakaka rapa papakaka repepekekere rindarababa re rebe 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 Yesu, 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 mtetezi wetu, mtetezi wetu, usiyesinzia, usiyelala. Rapa sekenderebokoshika. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hebu tuangalie neno la Mungu kidogo asubuhi ya leo. Kumbuka kichwa ambacho Bwana ametupa ni yale mambo ya kutokusahau au mambo ya kuzingatia unapoingia msimu mpya au mwaka mpya. Kumbuka, unaweza kukaa, unaweza kukaa, unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Mambo ya kutokusahau au mambo ya kuzingatia unapoingia kwenye msimu mpya kwenye maisha yako au unapoingia kwenye mwaka mpya. Biblia inasema kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, maana najua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninaowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukisogea pale mbele katika mstari pilot wetu unaotuongoza wa Ezra, katika kitabu kile cha Ezra ule mlango wa 8 mstari wa 21, kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 tu nitausoma. Biblia inasema maneno haya. Biblia inasema maneno haya: ndipo akaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na mali yetu na mali yetu yote na mali yetu yote. Mstari huu ni mstari wenye nguvu sana. Anasema tunajinyenyekeza, tunafunga, tunautafuta uso wa Mungu, si kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na vitu Mungu alivyoweka kwenye mikono yetu na vitu Mungu alivyoweka kwenye maisha yetu, na vyenyewe vinahitaji. Maana Biblia inasema viumbe vyote vinasubiri kwanza udhihirisho wa Mungu. Kwa hiyo vinasubiri neno juu yako ili vistawi na kuongezeka. Kila kitu kinasubiri neno litokalo kwako. Sasa Biblia inasema ndipo wakaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili wapate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake Mungu njia iliyonyooka, njia iliyo sahihi, njia iliyonyooka kwa ajili yao wao wenyewe na kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya mali yao yote. Kwa hiyo Mungu ametupa neema katika mwisho wa mwaka huu kutafuta njia iliyonyooka, njia iliyonyooka kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya vitu vyote ambavyo Bwana alitupa. Kwa hiyo haya ni mambo ya kutokusahau unapoingia msimu mpya au mwaka mpya. Wale ambao tumekuwa tukiendelea pamoja, tuliangalia upendo, na mimi naangalia tafakari ya 4, upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokusumbua. Tunapofikiri kwamba mwaka huu unaisha na mwaka unaanza, kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya changamoto wanazopitia, kwa sababu ya dhambi zinazowatesa, kwa sababu ya dhambi zinazowakinga kwa upesi. Lakini asubuhi ya leo nakwambia upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko dhambi inayokutesa. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko changamoto unayopitia. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwako kuliko kile kinachokuonea na kukandamiza. Inuka kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana, hiyo dhambi sikukandamize. Msimama mbele za Bwana, mwendee Bwana, tubu kwa ajili ya hiyo dhambi, omba rehema, omba msamaha. Katika mwaka huu kabla haijaisha, Bwana akuvushe salama. Bwana iondoe, aondoe dhambi, aondoe kosa, aondoe uovu. Unaposoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 51 habari ya Daudi, tunagundua jinsi ambavyo Daudi anaiona dhambi yake, haifichi dhambi yake mbele za Bwana, anaiungama dhambi zake mbele za Bwana, anaomba rehema mbele za Bwana, anaomba msamaha mbele za Bwana, anajua dhambi na asili yake. Angalia vitu vitatu anatubu. Anatubu juu ya dhambi, anatubu juu ya makosa, anatubu juu ya uovu. Anatubia vitu vitatu. Na wewe kabla mwaka hujaisha, hebu nenda mbele za Bwana. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi inayokuonea. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko kosa unalopitia. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko eneo lenye laana ulikozaliwa. Maana upendo wa Mungu ulivunja laana, ulivunja mipaka, ulileta ukombozi. Upendo wa Mungu ni mkubwa hata akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo mwaka huu unapoisha, na mwaka unapoanza, kumbuka upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi inayokutesa, kuliko dhambi inayokuonea. Na ukijua huo upendo wa Mungu ni mkubwa kwako, hautakaa kama ulivyo. Utasema, Bwana, ninajua ya kwamba utanivusha kwenye hili changamoto, utanivusha kwenye hii dhambi. Maana asubuhi ya leo nataka nikukumbushe nguvu ya upendo wa Mungu. Oh, haleluya, haleluya. Mungu hakutupenda kwa sababu sisi ni watakatifu. Mungu alikuja kwa sababu ya wenye dhambi ili wapate msamaha wa dhambi. Kumbuka hilo, kumbuka hilo. Mungu hakuja kwa ajili ya watakatifu. Mungu hakuja kwa ajili ya wenye haki. Mungu hakuja kwa ajili ya watu wengine. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate msamaha wa dhambi zao. Kwa hiyo kama kuna kiwango fulani kinakuonea, usikate tamaa. Hiyo ndio kazi iliyomleta Yesu Kristo hapa duniani. Kwa sababu kuna watu ambao wako so guilty, wako so guilty. Kwa nini? Hata anapoingia kuomba, unamsikiliza hata kwenye maombi yake. Mungu mimi ni mwenye dhambi, Mungu ni mwenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi. Tubu dhambi zako unapokwenda kwenye maombi. Mwambie Bwana, nasimama mbele zako kwa ujasiri, mbele za kiti chako cha neema na rehema. Ni wewe uliyesema tukiomba jambo lolote katika jina la Yesu, hilo utalifanya. Ninakuja mbele zako, ninaomba katika jina la Yesu. Oh, nisamee makosa yangu, nisamee na dhambi yangu, nisamee na uovu wangu, nitakase kwa damu yako, maana niko tayari, na ukinitakasa nitakuwa safi. Kwa hiyo Mungu hakuja hapa duniani kwa sababu ya watakatifu, kwa sababu ya wenye haki. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate msamaha wa dhambi yao. Kwa hiyo usije ukajisikia vibaya ukasema mimi siwezi, mimi siwezi. Hapana, hapana. Mungu ni Mungu wa pendo, na pendo lake ndio maana anasema maneno haya, anajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani. Tena anasema kutupa sisi tumaini nyakati zetu zile za mwisho. Unapita kwenye msimu ambao dhambi imekuingia kwenye maisha yako, bado upendo wa Mungu kwako ni mkubwa. Unapita mahali ambapo umekutana na vitu vimekurudisha nyuma na kukukatisha tamaa, bado upendo wa Mungu kwako. Nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukuambia usimame tena, ya kwamba upendo wa Mungu bado ni mkubwa kwako. Don't feel guilty. Sogea mbele za Bwana. Oh, anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, atasafisha ziwe nyeupe kama theluji. Kwa tunapoendelea mwaka huu, usikwame kwa sababu ya dhambi.
Dhambi zinapelekwa kwenye msalaba, na kwenye msalaba kuna msamaha. Oh, haleluya, haleluya. Usiwe mtu wa kujihukumu mwenyewe, usijifunge mwenyewe na kujihukumu mwenyewe. Wako Wakristo wengi sana wamejipeleka wenyewe magereza, wamejipeleka wenyewe mahakamani, wakajihukumu wenyewe, wakajifunga wenyewe, wakajipeleka magereza wenyewe, wakajipa kifungo wenyewe. Nimekuja kukutangazia wewe uliyejifunga mwenyewe kwa sababu ya dhambi zinazokuonea, umejaribu kushindwa, mwambie Mungu, mwaka huu sitavuka na hii dhambi tena, nitavuka nikiwa nimetakasika, maana siwezi kuendelea kuwa mfungwa wa dhambi wakati iko damu iliyomwagika msalabani, na ile damu haikumwagika ika kwenye ardhi, imechukuliwa na chetezo, iko kwenye madhabahu ya mbinguni, na kila anayeiendea kwa imani inamtakasa, inamuosha, inamsafisha. Haleluya, haleluya. Narudia tena, usijihukumu mwenyewe, ukajifunga mwenyewe, ukajiweka gereza mwenyewe. Kumbuka upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hiyo hukumu unayojihukumu nayo. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Jana nilikwambia kama Bwana angelituhesabia maovu, ni nani angelisimama? Nani angepata ujasiri wa kusimama mbele zake? Ni neema ya Mungu tunaishi, ni neema ya Mungu tu tunatembea, ni neema ya Mungu tu tuna uhai, ni neema ya Mungu tu tupo. Kama hiyo neema ingeliondolewa, sijui tungelikuaje. Maana kama anga lingefunua makosa na dhambi zetu, tusingeweza kusimama mbele ya uso wa nchi. Lakini neema ya Mungu imetufunika. Nataka nikwambie, kinachokuonea na kukutesa ni kidogo sana kuliko upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Hebu ona nguvu ya upendo wa Mungu kabla mwaka haujaisha na mwaka ukianza. Sema Mungu utatembea pamoja na wewe. Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukijua hiyo utatembea sawasawa na makusudi ya Mungu. Usijihukumu mwenyewe ukajifunga mwenyewe, bado Mungu ni upendo. Kumbuka Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili waweze kupona na kutakasika. Biblia inasemaje katika Rumi 5:8? Katika Rumi 5:8. Oh, upendo wa Mungu ni mkubwa. Upendo wa Mungu wetu ndio boma. Hapa kuna Bwana Yesu asifiwe. Ukiujua upendo wa Mungu, anasema sio tu ni mkubwa, lakini ni boma letu. Manake boma, manake limekuzingira. Upendo wa Mungu umekuzingira. Upendo wa Mungu umekuzunguka. Sio tu kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa, lakini upendo wa Mungu ni boma. Boma manake ni mahali palipowekwa ndani ya himaya. Kwa hiyo usiogope, upendo wa Mungu ni mkubwa, lakini umekuzingira, umekuzunguka pande zote. Warumi 5:8, Warumi 5:8, Warumi 5 ule mstari wa 8. Ukijua hilo utatembea kwa ujasiri, utatembea kwa ujasiri, hautaonewa na shetani. Shetani akijua kwamba unamuinua yeye Mungu kuliko kitu kingine chochote, atakuogopa na kukuheshimu. Tatizo la watu wengi sana waliokoka wameingiwa na apidomia. Sema apidomia. Sema apidomia. Apidomia ni hofu unayokuwa nayo usiyoijua inatoka wapi. Wakristo wengi sana wameingiwa na apidomia, wana hofu na shetani, hata paka akilia wanaogopa. Oh, upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hofu ulio nayo. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko vile vitu unavyoviona. Bwana Yesu asifiwe. 5 ule mstari wa 8 anasema maneno haya: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu, si kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yeye alikuja kwetu tungali wenye dhambi, akafa kwa ajili yetu sisi tungali wenye dhambi. Wale wanaoandika, andika pia Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Kitabu cha Yohana wa kwanza, ule mlango wa 4, ule mlango wa 4, ule mlango wa 4 mstari wa 9 na wa 10 anasema maneno haya: katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwana wake kuwa upatanisho kwa dhambi zetu. Kuwa upatanisho kwa dhambi zetu. Tito anasemaje juu ya upendo wa Mungu? Tito 3:4. Tito 3:4 anasema maneno haya: Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo kwa wanadamu umefunuliwa, alituokoa. Umefunuliwa, akatuokoa. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu ni mkubwa na umekwisha kufunuliwa kwetu. Ni mkubwa kuliko makosa, ni mkubwa kuliko laana, ni mkubwa kuliko dhambi. Huo upendo ulizaa kitu cha pekee duniani kinacho